Watu wanaenda kumiliki kwa imani, watu wanaenda kumiliki baraka zao kwa imani, watu wanaenda kumiliki mafanikio yao kwa imani, watu wanaendelea kububujika, watu wanaendelea kuamini kwamba kwa imani watakwenda kufanikiwa mwaka 2024. Watu wanaamini kwamba Mungu atakwenda kutenda matendo makuu, watu wanaamini kwamba Mungu atakwenda kuonekana katika mwaka 2024. Katika nchi ambayo tumepewa na Mungu tutakwenda kufanikiwa. Katika nchi ambayo tumepewa na Mungu tutakwenda kumtumikia, tutakwenda kutumika kwa nguvu mpya. Tunaamini tutakwenda kujazwa. Watu wanabubujika, ibada inaendelea, watu wanaendelea kubarikiwa, watu wanaendelea kuinuliwa, watu wanaendelea kupata neno la Mungu, watu wanaendelea kuona matendo makuu ya Mungu na kuyashuhudia maishani mwao. Ibada inaendelea na watu wameshika mishumaa ikiwa ni ishara ya nuru ambayo ni ya milele, ambayo inaangaza, nuru inayoangaza. Kila mmoja ameshikilia mshumaa wake. Hicho ni kitendo cha imani kwamba nuru tayari inaangaza mioyoni mwa watu, kwamba nuru tayari inaangaza katika mwaka 2024. Nuru tayari imeangaza maisha ya watu, nuru tayari imesimama. Mungu ameweka mwanga wa milele katika maisha yao. Mungu ameweka mafanikio. Sasa tu huru na nuru inaendelea kuangaza. Tunashukuru kwa ajili ya ibada inayoendelea. Tunaendelea kumwona Mungu. Kila mtu anaenda kwenye Kanani yake ya mafanikio. Kila mtu amepewa uhuru, kila mtu amepata uhuru kutoka kwa Mungu, maana Mungu ametupa nuru kwa tuko huru. Basi tuendelee kumtumikia Mungu katika namna ya pekee. Ni ibada ya pekee ambayo tumebarikiwa, tumeupokea mwaka 2024. Wengi wamebarikiwa, wengi watainuliwa kupitia ibada hii, wengi watafunguliwa, wengi wataponywa, wengi watasaidiwa, wengi watapokea misaada kutoka kwa Mungu wetu, maana tunamwamini Mungu. Wengi wanaenda kuokolewa, wengi wanaenda kupokea baraka zao, wengi wanaenda kupokea mafanikio yao, wengi wanaenda kufunguliwa, wengi wanaenda kumwona Mungu, wengi wanaenda kumtumikia Mungu kwa shuhuda kwamba ametenda katika maisha yao. Watu wamefunguliwa, watu wamewekwa huru, wako huru sasa. Tupo huru mbele za Mungu, maana ametusaidia. Tupo nuruni mwa Bwana, tunafurahia uwepo wa Mungu, tunafurahia uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Tupo nuruni, tunaangaza, na ni Mungu ndio aliyetufanyia haya. Tuendelee kufuatilia katika kurasa zetu za Nuru ya Uzima TV. Endelea kusali pamoja nasi, endelea kufuatilia ibada zetu, endelea kuabudu nasi, endelea kumtukuza Mungu pamoja nasi.